Happy wasee wamebambika na show. Mazee, alafu mazee mpaka kulikuwa na kiyengs kidogo kikufia huko but yani at the end of the day hapo kwa hiyo show ulitoka na namba maybe hata namba mpaka bibi mpaka ukapewa namba kwa force kuina, lakini wewe juu ile hati yako venye unapenda home, unapenda mama man, unajitolea, unaacha tu hiyo bash, unachukua hata kama ni kama motorbike kama Uber, unaenda home.
Mama, eh.
Ukifika nyumbani unapata mazee makelele tena, unashindwa hii, unalala bado bila package.
Eh, mpaka hadi
Bila package, ulikuwa na package kule, unashindwa hii, kwani wewe unanionaje?
unashindwa huyu kwani ananibeba nini? By the way nakupata.
Unanibeba nini?
Na mara ya kwanza kwanza alikuwa anakupatia vizuri kwanza nini?
Mara ya kwanza ulikuwa mzuri wewe, mlikuwa mna nini, mna packaging vizuri.
Alikuwa eh.
So mimi venye naweza sema in life, percentage mingi sana ya women wananineglect wanaume wao, alafu anaenda kwa kutafuta kijamaa kingine kia huko nje. Kijamaa ukikiangalia unakijuaga huku mtaani ndio kinakuombaombaga, kinakuombaombaga, kinafanyaga nini. Unaona hiki kina wife yako, sasa unashindwa hii kuna nini kuna
Ndio. Aliona hapa. Lakini ni sawa.
ni sawa. In life I think everything Eric, hey, in life situation ya watu wengi wanapitia heartbreaks ni wengi sana. Wase unajua sasa nilikuwa na watu wengine maboys wangu mabola, by the way, wanaona, hey, ninauliza mazee kule mtaki kuoa tena, ananiambia mimi siwezi oa tena. Hey, mimi wewe kuoa ni wewe na huko. Ukiangalia kwa nyumba yake hiyo sasa hizi amejaza mayeng sasa. So who is losing between that game of the two? Who is losing?
Mwenye ana lose ni the lady tu anajifanya. Unajua, acha nikwambie.
Juu sasa wewe sasa hii sasa
Unajua ladies wa siku hizi wanataka ile ati gender equality nini. Sasa wanataka kujionanga like pia hata wao ni maboss. Na kwa maana hadi unasikia hadi ukiingia kwa nyumba anaanza kukupigia. Unakumbuka mabuda wetu wakiingia kwa keja hivi venye Morocco alikuwa ananyenyekea mbaya.
Morocco alikuwa ananyenyekea na bado wanaishi vizuri maisha tamu.
Eh, maisha tamu. Watu hawajaachana miaka 50. Lakini sisi hapa sisi young love hata miaka 2 haijaisha ya tatu hii.
Ni miaka unatokea by the way unaangukia hapo juu in real sense a man loses love.
Ama
But then in a relationship, the only thing that a man loses in their life ni love.
Love. Hata ndio nilikuwa niliambia hata wife jana tu hivyo.
But then niliona hiyo kitu nimepitia.
I think you should repeat that again.
Love you fade.
Eh? I repeat that again.
I think you should repeat.
What a man loses in life is love in the relationship. After you go, you get heartbreak. The only thing that a man loses is love. Because hiyo ndio ile maybe love yake hata alikuwa ameweka home, amewekea
But see,
Alikuwa amewekea familia.
familia. Yaani unajua love yako yote unapeaga home.
sasa the problem is
Unajua hata msee kuja na mtoto kake hivi, anakuja anakuambia, "Ah, mazee, huyu ni mjunior wangu." Yani that's the pride of a man.
true.
No, when you take that from a man and you are married, you are taking the pride of a man away from a man. Unaona? Ni kama kuweka huyo msee alikuwa lion, unarudisha ule jamaa nini?
Unarudisha kuweka paka.
Alafu you know even the Bible says the greatest, Bible inasema the greatest nini, the greatest of them all.
Kapaka.
Sijui ni nini all, lakini kuna mahali inasema the greatest of them all, them sijui is love.
Yeah.
It's love. Love nakwambia, love inaweza conquer.
So huyu mtu akikunyang'anya love, it's quite a big thing.
Love inaweza conquer big things.
But one
Inaweza conquer hate, inaweza conquer yani vitu mingi sana. Hata peace, inaweza leta peace nini.
sasa bibi yako amekunyang'anya.
Sasa bibi yako amekunyang'anya hiyo love.
Bibi yako mkiwachana, ameenda na watoto, amekunyang'anya nini?
Love.
It's alright.
Sasa itaenda
Ni love tu enyewe.
Uzuri sasa there is a greater love.
I came to because that the same love, someone else would come and find you heartbroken and can fix that.
hata using love.
Someone can fix that, and then after fixing, bado wewe unakuwa na ile mentality bado.
But I think we still have the love. Acha nikuambie.
We still have the love, we still have the love.
Ni vile tu hatuonani nao watu. We still have it.
Hata nikuambie, si hata ukiumia kidonda yuba scar,
Ubaki
Scar,
scar.
skull,
good.
Eh. Haitaisha kabisa. So nakwambia yani bado tu love bado tu itabaki.
So ile love bado. Cheki watoi wako wherever they are. Na wanajua we ni baba yao. When they look at your picture, they cannot resist that love. There may be hate that Has been broken brought because of life issues, eh?
Because of life issues.
Lakini kuna kale tu, if today you would hear your dad is dead, you would not feel good.
You not feel good.
You would feel very hard.
Yes, sijakata mi hata kama niko na differences na yeye nini,
Very hard. Eh, huyu mzae
The love is there.
lakini the love is there.
lakini unajua
Yeah.
Mi hata mi humuombea.
Nice.
Yeah.
So the love is there. It's just that we are not able to show each other. And I think ni poa basi watu wakisha grow wamature na baba yako na mama yako bado wako hai na hamkuwa nao, ni vizuri kushare time nao kidogo tu, ili Mungu atakuwa amembakishia nyi wote. If God atamfikishia hapo.
By the way, ile kitu natusustainigi juu saa mimi nashinda kwaje, saa zingine nakaaga hivi naonaje, hakuna kitu unaweza unakosa kwa life. Anything you want is just on your fingertips.
Ni kweli. Fingertips.
If you want something unapata on your fingertips. Kwa sasa but sasa ile kitu na ndio nilisema another thing about marriage, with marriage, if you can be able to sustain that marriage for the period of time that you are with that wife and you have a negotiation with her, ile mnaweza ongea vizuri, it's good for you first of all to get a solution.
As much as you can.
You can have a woman who speaks so much, who doesn't want to listen. So that's so dangerous. So it's a dangerous woman, by the way. The dangerous women are those women who cannot be told by their husband. Another thing, the same happens to a husband who cannot be told by a wife. You first listen, what's your wife saying? The first thing, is it clearly inaingia ndani yangu? Unaona? So the moment that unaona inaingia ndani yako, unaona like yani umesikiza, umeangalia story ya wife, hey, venye umeniambia ni poa ama ni nini. So wewe enda kwanza uthink, usianze saa hizo.
Unajua
Because sometime unaweza anza hapo mpigane makelele.
ni kweli, lakini unajua mi naonanga perspective ya love ni nyi wote mko mmelower pride. Juu acha nikwambie kitu moja, before muingie kwa hiyo love, mnajua we niko na capability ya kupenda mtu mwingine.
Mambo.
Poa sana.
Niko na
Tulikuwa tunataka kuuliza swali.
Eh,
Kuja hapa. Simama hapa.
usiworry. Eh.
Tuulize sasa wote.
Mm.
Sasa nimekuwa nikitaka kuuliza. Sasa sisi tunaongea juu ya nini?
Hey, I love your nut. Mm.
Tunaongea juu ya
Mm.
Ni love his
love.
Yeah, nut ziko smart.
Yes, asante sana.
fit.
Unacheki?
Mm.
Yaani tulikuwa tunaongea juu ya life.
Oh, aseme anaonaje?
Unaonaje hii mswada? Sisi tulikuwa tunaongea juu ya heartbreaks.
Eh, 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 eh.
Venye bibi anakuja kwa nyumba, umeoa, mnakaa, and then the wife goes away with the children.
Mm-hmm.
What does a woman loses? Because sir, for men we will lose love.
Mm. But you lose love.
Yeah, we lose love because you also lose love.
Even us, we lose love. Mm?
No, you have only lost love from one person, the man, the father of the child.
Mm.
That one is, but the children you have the love.
Oh, but the children. Mm.
So ukienda na love na watoto, hii umefanya
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Uko sawa.
ule, umemnyima ule jamaa
Mm.
Lakini we ule mwingine.
The love of the children.
kupendwa.
Yeah.
Mm.
Kupendwa. The only people who can love you for true is your blood.
Mm. Mm. It will depend. It will depend to my break why. Mm. It will depend. Kama it's me who is bad, I leave the children. If it's you who is bad and you are not responsible for the children, then I'll go with the children.
But now maybe you are responsible. The man is responsible. He's working. He's getting some chum.
Yes, you can be responsible, but you are doing something.
And
Whatever the reasons waliwachana, washawachana sasa, they have gone.
Yeah. Mm. Mm.
So it's good for a man to go back and look for another woman because the same same man can be loved by another man.
No, you cannot go that far 'cause naweza kuwa nimetoka huko niko na, I mean, nimekasirika sana, then I'll cool down. It's good you give someone time to think, then you sit down and talk that issue.
What? How long is that time? How long is that time?
Huh?
How long is that time?
It doesn't matter how long.
what if it's 3 years? What if it's
No, 3
10 years
3 years?
years, 3 years are a lot. You are still getting old.
is a lot.
Yeah.
Or 3 years, a breakup of 3 years, it's more.
Sasa nikiona nimefika 3 years na ime
It is, hizo ni mob sana.
Hiyo ni kumaanisha sasa you are the man or the woman is supposed to go on with his life.
So what would you advise the man to do
what would you advise
Okay,
as a woman?
the man as a woman?
as a woman,
Yeah.
Yani ile roho safi ni
roho safi.
Roho safi.
brother yako aliwachwa, sasa unamtakia mema maishani.
Sasa kenye naweza sema, we take my parents, his parents, tuende tukae chini si wote, si ndio? Tujue what's the issue.
No, it's beyond that now.
It's beyond that. You are
It is beyond
It's
gone to the chief.
that.
Broken, the man is gone,
beyond that. It's broken and it's 3
The man is gone. The
you have
years.
woman is gone.
everyone now is
Then you marry.
good.
Yeah.
Kama mmetatua issue, it doesn't work, then marry again. Yeah.
That's true, by the way.
Would you advise?
And after marrying, you are supposed to consult the
And what about the children?
What about the
wife.
What about the
children now?
I'm going to
children now? What about
What about the
The
the children?
children?
children.
Because the children.
Because
Ati you should consult the first wife
Yeah, the wife.
the heart of the man is on the
that you marry.
Yeah, you want to marry.
children, you know?
Why?
Oh, so you should consult first the wife and tell
Mm. Yeah.
Sijui nikupatie kiti.
the.
You marry just like that.
Can I give you a seat?
You are supposed to consult the wife.
And what about her?
Yeah.
Should she consult the man?
Have a seat.
Eh.
Nĩwathiĩ?
Nĩ ndathi we ndĩ wĩra-inĩ.
Ah, no weka wega. Twakena.
So thank you.
Yeah, you should consult, not just marry like that.
Are you sure you should consult?
And what about the woman?
Yeah, exactly. You sit down and
Even the woman should
So you
tell her,
consult.
have to go back.
I want to marry.
She has gone.
Don't bring any issue. If you meet another woman, don't bring any issue.
No, she has already gone. She has left.
And she has a man.
If she has a man.
She has a man already. Yes.
Mm.
Digital life.
Oh, see, that means she wants you to marry again.
There's three things.
Yes.
No, there's another thing I'll tell you.
Common sense. Mm? Mm.
There's two people. There's this one who has been married.
Mm. Mm.
Now she's married, happily married.
Or she ran away, now she's married, happily married.
Yeah, she's married. Yeah, happily married.
Mm.
And the other one, and married, not divorced now, separated, but everybody is not married.
Mm. Mm-hmm.
Now there's a danger.
Now the wife has separated again.
You separated for long, for 3 years now.
Mm-hmm. Mm-hmm. 3 years.
3 years you're not, you have never seen each other.
Mm-hmm.
You live your own life, I live my own, but you're not married, I'm not married.
Mm-hmm.
What's the situation of
Are you talking? Are you communicating? This
No, and
we don't
time?
everyone is doing their stuff very well.
Yes, sir.
very well, yeah.
Mm.
Very well.
Yeah. But
Yeah, you should marry then. I don't want you, you don't want me. What else? What next?
Hatufai kuwastiana
don't want me, don't want me.
Yeah, exactly.
time. Time is short.
It means that you don't want me, I don't want you.
Anayekupenda mpende, asiyekupenda,
Mm, mpende.
Asikuweke pale ati anakuhanga ati senye
Exactly. Yeah.
asiyekupenda chana naye.
anakuhitaji.
Aya.
If I wasn't meant for you, you wasn't meant for me.
Now ask your question. Ask your question.
Not even meant.
Yeah, she wasn't meant for me.
If you love
Mm.
Yeah.
me, asiyekupenda wachana naye, anaye and you
By the way, let me tell you, we can stay with you for 10 years, for
Yeah.
don't love him.
Listen.
10 years in marriage.
Na nĩkĩ niĩ
I
Yeah.
Yeah?
don't love you.
ũtangĩadvise na wĩ witũ?
Ah.
Hebu sikia hii. Listen to this one.
You are ambushing my sister.
Yeah, we can.
We
No.
You don't have to be married while co-parenting, my friend.
cannot cooperate.
Hmm?
Yes?
You don't have to be married while co-parenting.
No.
But be in the same
Listen.
What if mmeachana na mtu B, mmeachana na
house for the sake of those kids.
Yes.
mtu?
Be in the same house for the sake of
No, it's like
Me, I
those kids.
this.
can do that.
But in different rooms.
You are married with
But
Me, I can do that.
someone. Hmm?
lakini
You have two kids.
But that is dangerous.
Hmm?
mnakuanga in a very serious agreement.
It is very dangerous.
Wow.
In the presence of the kids,
Agreement, which one?
If it is
you are very okay.
Ehe, kunaendanga
very dangerous.
Mumagia hau kila mtu.
hivi.
It is very dangerous kodu
Hmm? You have two children.
Wow, you can listen to
mwena mko na nini kwa
Watoto si wajinga.
Si wajinga, acha
ngoro.
Watoto si wajinga.
nikuambie. Yeah, this
Mimi acha nikwambie,
this
generation, yeah,
Alafu nikuambie,
generation tena ni mbaya.
Co-parenting
they are very
hii
any day.
clever.
generation ni
They are very
Hii generation ni
mbaya
clever.
mbaya.
sana.
Very.
Mi nimelelewa hivyo.
Unaweza zuia mtoto asione baba yake,
Exactly.
Mi
lakini maisha yake
Na
nimelelewa hivyo,
yote,
atapotea.
najua ni nini.
maisha yake yote.
wacha hivyo. Ati nyinyi mmekosana na mnaishi nyumba moja.
Mm. Mm.
Eh.
Ai.
Ati wewe najua
What will you
Ii.
unaendanga na more
Eh.
teach your children?
na mimi nani,
Eh.
Unajua sasa watoto watajua,
mtauana usiku.
Mtauana.
watoto hata wataishi wakijuaga hakuna love.
Mtaulizana swali na usiwahi.
Lakini usiwahi jipee stress, my dear, my friend.
Yes.
Mm.
This life we are supposed to be happy, all of us.
By the way, we are supposed.
We live for a short time.
Thank you.
Yes.
Mtu asikuletee nini nini.
So, oh yes, thank you.
Just marry and be happy. She's not meant for you, she's not.
Or don't even marry.
Yeah.
And what are you happy?
No, you cannot stay like that.
You can. I have seen.
No, it's not good.
But this is
Why?
It's not
it's not good.
Why?
It's a sin.
You cannot stay like that.
Support your answer.
It's a sin.
It's
It's
It's a sin.
okay. It's
a sin.
It's a sin.
a sin. Support your answer.
It's a sin.
Okay, God created a man and a woman. You think he was that stupid to create a man and a woman?
For procreation. I have already procreated.
Yeah, exact.
What else?
Which one? But you are supposed to sit, I mean, in the same house together, happily.
And you should not mingle
Yeah,
Happily,
around like
exactly.
I'm not mingling.
nini, like
Because when you, yeah, you akikaa peke yako, utaenda kesho you have me, tomorrow this one, and it's not good.
hivyo ndio
Stay
it's not good.
itaenda.
Or you'll have
with one woman
But the
more.
in the house.
Bible also says, kama Paul alisema kama uko na nguvu ya kukaa,
Mm? Mm.
ni vizuri kuoa, lakini kama uko na nguvu ya kukaa kama yeye bila kuoa ni sawa.
Ah, no.
It is possible.
Wow.
Which verse? I want to see that verse today.
I will give you today.
Exactly.
Promise.
I'm waiting.
Haya. For what? What in exchange of what?
You'll find love.
In exchange.
Usiwahi ona love haiko.
We'll talk later.
There is love somewhere.
Sawa. All right. But there has to be an exchange.
Wow.
Hii topic ya leo ilikuwa moto sana.
Ni no moto sana.
Moto sana.
Nimeshukuru by the way kwa hiyo mambo yote by the way. Ni poa sana. Ni poa sana at least tukijua the heart from a woman.
Yeah.
You see now tulikuwa tunaongea discussion ya men.
Man, yeah.
Na umesikia women. Venye amesema, umesikia sasa madem venye
Amechukua side yao,
Yeah.
amechukua side yao, which is good by the way.
which is good.
Umeona? It is still cooperative that a man should cooperate with his children. But sasa mimi naonaga aje wewe umechukua dem.
Kweli sasa wife ameenda. Tuongeeni tu kama wanaume. Wife ameenda, ametoka ameenda. Wewe utaenda kuambia ule mwanamke mwingine ati "Oh, niko na watoto sana." Wewe unaweza mwambia tena pale, unaweza mwambia niko na mtoto mmoja ama niko na mtoto tu.
Shida ya hiyo na
Mi acha nikwambie, acha nikwambie.
Yule nga.
In a relationship, kama unataka kuanza a new relationship, start on a clean note, please.
start on a clean note. Yes, sir.
No children.
I have children.
No, tell her.
Acha nikwambie, I have the,
There is a woman out there
Yeah.
but yeye
who would want to have a man like you if you are serious with
cause
That's my question.
acha nikwambie, kuna time itafika hiyo topic itakuja na itakuwa poa.
akijua vizuri that you have children.
Heri tu yani udeal na hiyo
Yeah. Gonga kama na kama kamu kama
Saizi
saa hiyo saa hiyo saa hiyo.
kamu iende sana ukae tu solo.
Acha nikwambie, mi hivyo ndo mi naweza kukushow.
Hata mimi wala.
I think hii discussion ni far wide.
Why?
Juu kuna I think kila msee kuna ile personality yake ile. Kama for me, I rather marry a girl na naweza mwambia tu si anajua tu, namwambia tu nakuwa na watoto mimi. Nataka watoto. So the only time hata kuja it's better.
Lakini najua, acha nikwambie, kuna kuwaga na two perspective of girls, eh? Kuna ule mwenye anajua ati mtoto anaweza kukufanya uklingie kwa ule mdem mwingine, na kuna ule mdem mwenye ataona okay, yenyewe uko na mtoto lakini maybe there is not, hakuna love hapo kwa hiyo relationship, so anaweza deal nayo. So unaona kuna hao madem wawili, so ni inalingana pia na dem pia mwenye ata, sijui kama unanipata. Kuna ule mdem mwenye ana unanipata? Kuna ule mdem mwenye ukimwambia yeye niko na watoto nini nini, ye kwa akili yake inakuwa ati bado uko cling to the baby mama.
Kamti.
Ama nachocha.
Nasikia hivyo, nasikia hivyo, nasikia hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Baby mama, unajua baby mama siku hizi, mababy mama sisi, unajua saa hizi life imebadilika, acha niwaambie ukweli.
Kweli manze.
Ukiangalia life na corona venye ilikuwa kitambo, kitambo tungelive hiyo maisha. Saa hizi unajua generation yetu imechange. Our generation saa hizi ni digital. Is that generation of digital world. Unaona saa hizi bila hizi mavitu za yani even if you stay with that generation. Unapata kama ma generation ndogo sasa bado ndio wanatunuki sisi. Unapata ndio wananuki rika yako, yani unapata generation unashindwa hii. Si msee mtoto mdogo, lakini unapata yeye amekufia tu. Kufia rika yako. So hii ni generation nyingine mbaya sana. Ile generation mbaya sasa mpaka unaonyesha msee mimi si.